Yohana sura ya 5 mstari wa 30 anasema, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Siyatafuti mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake yeye aliyenipeleka. Mimi, mstari wa 31, mimi nikijishuhudia mwenyewe ushuhuda wangu si kweli. Nikijishuhudia mwenyewe ushuhuda wangu si kweli. Yupo mwingine anayenishuhudia, nami najua ya kuwa ushuhuda wake anaonishuhudia ni kweli. Sasa anayetushuhudia ni nani? Ni Roho Mtakatifu, na ushuhuda wake ni kweli, kwa sababu Roho Mtakatifu naye hampendelei mtu kwa sababu fulani. Anasimama kwenye kweli, ndio anasema ushuhuda wake ni kweli. Anasimama kwenye kweli, hashuhudii kwa upendeleo, anasimama kwenye kweli. Anaposimama kwenye kweli, anapita kwenye moyo. Anaposimama kwenye kweli, anapita kwenye moyo, anakagua moyo. Sisi watu tuliookoka, laiti tungetambua hii siri, kila mtu akaweka moyo wake ukakaa vizuri tu na Yesu. Ya nini taabu sasa? Kwa sababu ni kujidanganya nafsi yako mwenyewe. Tunajidanganya wenyewe. Ndio maana nasema kwamba watu wote waliookoka tungeelewa. Na sidhani kama kwamba hawaelewi, tunaelewa. Lakini sielewi ni nini. Yaani kwamba mshuhudiaji mkuu ni Roho Mtakatifu. Alikuwepo hapa akamshuhudia Kristo Yesu. Na anasema yeye ndio mshuhudiaji wa kweli kabisa. Na ndiye anayetushuhudia na sisi. Na hashuhudii kwa upendeleo. Anaangalia moyo. Sasa ukielewa hivi, wewe hata achana na watu ambao wana roho mbaya, wana roho ya korosho, wanafiki na nini, achana nao. Usisumbuke hata kuwachunguza chunguza kwamba sijui huyo nini, huyu ananipenda kweli, huyu nini na nini nini. Achana na hivyo vitu. Achana na hivyo vitu. Yuko ashuhudiaye. Anayeshuhudia kuna siku ataufunua moyo. Wewe utamwambia, itatokea tu ataufunua moyo. Yeye ni mshuhudiaji wa kweli kabisa, anakwenda kwenye moyo. Atakuacha ufanye unafiki wewe, ufanye unafiki, ufanye unafiki, ufanye unafiki. Mtu atafanya unafiki, atafanya ila, hatacheka na wewe, atafanya nini? Siku ya siku itafika. Sasa ukiweza kuyafahamu haya, utaishi maisha peacefully, maisha sio yani ya amani na ile furaha ambayo tumesema ya ndani ya mapenzi. Hutasumbuka na watu wanaitwa wanadamu. Hutasumbuka nao. Unasema si Mungu anamuona. Endelee na maisha yangu. Akitaka kumfunua mfunue, akiona kwamba hataki kumfunua basi. Hanibadilishi mimi, haniondolei hata yodi moja ya kuwa mimi ni fulani. Kwa hiyo naachana na watu hao. Lakini tunapata shida, unaona tuna maisha yamejaa mavaruvaru mengi. Kesi nyingi tunazo ndani ya makanisa yetu ni kutokuelewa, hatuna akili nzuri ya kuweza kuelewa. Yuko mshuhudiaji anayeshuhudia katika kweli. Mimi kushika adabu ili kuweza kufanya na adabu mapenzi ya Mungu na adabu, sihitaji mtu anisimamie. Yuko anayenishuhudia. Hiyo tu inaniadabisha mimi, hata nikiwa peke yangu nitafanya vizuri. Kwa nini nione watu ndio mimi nifanye? Why? Nitafanya vizuri kwa sababu huyu namheshimu, ushuhuda wake ni wa kweli. Wewe mwanadamu nikikuacha unishuhudie, utaenda kusema kabisa kwamba si tulikuwepo ndo akafanya, nimefanya. Lakini pia hamtasema kwamba alifanya. Utasema kwa sababu tulikuwepo ndo alifanya. Sasa ushuhuda wa kibinadamu hauna maana. Yuko ashuhudiaye wa kweli. Kwa hiyo mimi ninapokaa kwenye mapenzi ya Mungu, na ili niweze kukaa kwenye mapenzi ya Mungu, na niseme kama Yesu aliyosema, kwa sababu najua yuko anayenishuhudia na ushuhuda wake ni kweli. Kwa hiyo mimi ninachotakiwa ni kutimiza wajibu wangu wa kikanuni.
Wa kikanuni, sio ule wanaosema watu. Wanaosema watu achana na. Wa kikanuni, kanuni ya Mungu inanitaka nini mimi? Kanuni ya Mungu inasema nini na mimi? Ili niweze kuishi katika kanuni hizo na kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Utakuta ukianza kwenda hivyo, utaanza kuwa independent, utaanza kusikia una uhuru wa maisha yako ya wokovu. Sio wa kutazama tazama watu, sijui mtu nini, sijui nini na nini na nini. Utaachana na watu kabisa. Watu wakuone wanavyokuona, shida yao. Wakutafsiri wanavyokutafsiri, shida yao. Mshuhudiaji mkuu anakutafsiri vipi? Hapo ndio unachunga sasa, unajali. Kwa sababu anaposhuhudia yeye ambaye ndio Roho Mtakatifu, ndio credit yako mbinguni inapatikana. Wanadamu wanaweza wakasema wanachosema. Mtazamo wa Ana sio mtazamo wa Esther, wala sio mtazamo wa Maziko. Huyu ataniona kwa nafsi yake, ataniona kwa nafsi yake, ataniona kwa nafsi yake. Lakini akiniona Roho Mtakatifu ni kwa nafsi ya utatu. Kwa hiyo credit ninayo. Sasa huyu atasema mimi mzuri, huyu atasema vingine, atasema vingine. Sasa mimi nitaamua nini? Lakini akinishuhudia Roho Mtakatifu, nina vema. Nina vyema mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu alijua mapenzi ya baba yake, aliyajua. Ndio maana alikuwa asumbuliwi na wale Mafarisayo wala hangaiki na wao. Na wakimsemesha semesha sana na wajibu majibu makavu makavu. Kwa sababu alikuwa anajua. Kwanza anawajua walishaondoka kwenye nafasi zao. Anawajua. Sasa tutaweza tu kutambua ya kwamba yuko anayetushuhudia, na kwa namna hiyo basi mimi niweze, ndio ule mstari wa 30, mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni ya haki. Nitaishi kwenye haki katika kutenda, kusema. Siwezi hata kumsingizia mtu, siwezi hata kusimama kusema tu kwamba kushupalia kwamba ndio nilisikia, ndio niliona, ndio nilifanya nini. Kama sikuona nitasema mimi naomba msiniingize hapa. Naomba tu hapo mimi msiniingize, sijui. Sijui. Yaani kweli yako itakuwa ndio, na kama na kweli yako itakuwa hapana, ikiwa imebebwa na mshuhudiaji anayekushuhudia ndani. Hapo unakuwa unatembea kwenye yale mapenzi yake. Yesu alikaa hapo, alitembea hapo. Hakujali wale watu wanamuelewa, hakujali wale watu wanasema nini, hakujali. Ye alijali amekaa kwenye nafasi gani, kwenye mapenzi yake. Aliyajua mapenzi yake, mapenzi ya baba yake. Lakini Yohana 6:38, andika Yohana 6:38, anasema kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Sasa Yesu, agizo kuu la Yesu lilikuwa ni hili, asimpoteze hata mmoja. Hilo ndio agizo alitoka nalo kwa baba yake, kwamba nenda hakikisha ulimwengu wote unaurudisha, kwa sababu umetokana na uzao ulioharibika pale bustani ya Eden. Kwa hiyo wote wanapashwa warudi. Kwa hiyo hata mmoja usimwache, usimpoteze. Ndio maana ana maumivu mpaka leo kwa ajili ya hilo, ili watu wote waweze kurejea kwenye nafasi zao. Sasa wewe, ile nafasi ama kazi aliyopewa Yesu ya kwamba asimpoteze hata mmoja, unaonaje angekuja huku duniani alafu akafanya injili, akafanya kazi kama tunavyofanya sisi? Unaona? Sisi tuna agizo letu kwenye Mathayo 28. Yeye alipewa agizo asipoteze hata mmoja, ndiye akaacha agizo sisi. Aliambiwa usipoteze, na yeye akatuletea yale ambayo tutayafanya ili hata mmoja asipotee. Akasema muwafundishe kuyashika yale niliyowaamuru ili wasipotee.
Alikupokea agizo na yeye akatupatia agizo. Lakini swali, agizo hilo liko kazini leo? Halipo. Halipo. Watu hawayashiki, hawafanya. Yesu alifanya, alitambua kuwa amekuja kwa kusudi gani. Mimi ili niweze kutambua ama niweze kuishi kwenye mapenzi yake Mungu, lazima nielewe niko duniani kwa kusudi gani. Kutokuelewa niko duniani kwa kusudi gani, nitakuwa narukia rukia vitu. Kila kitu mimi nitaona kwamba ni sawa kwangu, hata visivyokuwa sawa, kama Biblia inavyosema. Hata visivyokuwa sawa, mimi nitaona kwamba viko sawa. Kwa nini? Sijui kusudi la kuja kwangu duniani ni nini mimi. Hata ndio niweze kuyajua mapenzi ya Mungu ni nini katika hayo ama katika hiyo ibasi iliyoambatana na mapenzi haya. Anasema kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 23, vitu vyote ni halali. Vitu vyote ni halali, bali si vitu vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali, bali si vitu vyote vijengavyo. Mtu asitafute faida yake mwenyewe, bali ya mwenzake kwenye mapenzi ya Mungu. Sasa kila kitu kinaweza kikaonekana kimebeba uhalali. Kibinadamu kila kitu kimebeba uhalali, lakini sio vitu vyote vinafaa. Sasa swali, sisi tuliookoka ndio tumeingizwa kwenye kuchagua option ya kinachofaa, sio halali. Kwa mtu ambaye hajaokoka, zinaa ni halali, wizi ni halali, yote hiyo anafanya kazi apate pesa. Ndio kwenye nchi zingine malaya wamekuwa registered kabisa, ile ni kampuni, ni kazi, wanajiita, wanaitwaje? Nishasahau jina lao. Wana jina nzuri sana, hata ukilisikia huwezi kujua kama ni wao. Wanatajwa hivi. Nimesahau hilo jina. Nitakumbuka siku moja nitalikumbuka. Sisi tuliookoka ndio tunaingia kwenye uchaguzi sasa ya yale yanayofaa. Sasa yanayofaa ndio yaliyokaa kwenye mapenzi yake Mungu, ndio mapenzi yake Mungu sasa. Yaliyo halali hayo yako ya mapenzi ya Mungu na yako mengine sio ya mapenzi ya Mungu. Ila ni halali kwa sababu yanafaa kwa mwili. Na si kila kinachofaa kwenye mwili ni sawa kukifanyia kazi. Sio. Ndio maana Biblia inasema tunda la Roho Mtakatifu kuna kiasi. Kiasi ndio inalinda, inaweka mpaka wa kile kinachofaa na kisichofaa. Nikivuka mpaka wa kile kinachofaa, nimevuka mpaka wa kiasi, nimeingia kwenye kuhalalisha vile ambavyo visivyo. Kila kitu, amini, vitu vyote ni halali, bali si vitu vyote vifaavyo, na sio vitu vyote vijengavyo. Vingine vinabomoa. Zinaa wengine wanaichukua ni halali, lakini akienda kulala na mwanamke akitoka ametoka na ukimwi. Si vimembomoa hivi? Unaona kuiba na shida, mimi naenda kuiba. Akienda kuiba anachomwa tairi, si vimembomoa maisha yake? Ama anaingizwa jela anafungwa. Kwake ilikuwa ni halali, lakini imevuka mipaka ya kiasi. Angekuwa na tunda la kiasi, uvumilivu ungekuwepo, asingeenda kuiba, asingeenda kufanya vibaya na kadhalika na kadhalika, kwa sababu tu ya upungufu ama kupungukiwa ama uhitaji alio nao. Kwa hiyo tunaona kwamba Yesu alitambua kuwa amekuja kwa kusudi gani, na sisi tuliookoka tunatambua ama tunatakiwa tutambue tuko duniani tuliumbwa kwa kusudi gani. Kwa lile kusudi ambalo kwa hilo ndio tumeumbwa, ndio litakalo tufanya sisi kuishi kwenye mapenzi yake Mungu na kusababisha furaha na amani kwa watu wengine.
Sasa hivi sisi tunasababisha huzuni na majuto kwa watu. Kuna watu wanalia lakini hawajui waende wapi, kwa sababu sisi hatujawaonyesha kwa kwenda ni wapi. Sisi ndio tumekaa mlangoni kwenye kizingiti tunawazuilia, wakati tutakuwa tuwe ndani tukifanya yanayostahili ili wao wauone mlango ukiwa wazi waweze kupenya. Tumekaa mlangoni kama kizuizi. Kama kizuizi tunawazuilia. Yesu alijua yuko hapa kwa kusudi gani, na aliliishi hilo kusudi bila kumuogopa mtu, bila kuelewa watu wanasema nini juu yake. Alifocus. Leo hii mtu atawaza hivi, watu wakiniona watasemaje? Hivi fulani akiniona atasemaje? Hivi sijui nini watu wakiona watasemaje? Hapana. Yesu alitambua alikuja kufanya nini na akasimama kwenye hilo kusudi, akamaliza kazi yake, akaondoka zake. Unajua hii inatufundisha sisi kuweza kutambua kwamba hapa duniani tuko safarini. Kwa sababu kama Yesu alikuja akafanya alichotakiwa kufanya akaondoka zake. Kuna watu wanakufa wakiwa hawajafikisha ile miaka Yesu alianza kazi. Na wengine wanakufa kufikisha miaka ile ambayo alimaliza nayo kazi. So hiyo naitosha kunitambulisha mimi kwamba hapa duniani niko safarini. Kwa maana hiyo chochote cha hapa duniani kisisumbue mimi akili yangu. Kisinisumbue kabisa, wala hakuna kitu ambacho naweza nikasema hiki ni kinaweza kikanisumbua ama kinisumbue kiasi ambacho mpaka unaona unakuta mtu anasema tu kwamba nakufa, nakufa. Sasa hiyo ni nini? Ni mtu analia kwa sababu kuna jambo limetokea. Nakufa, nakufa. Nishikeni nisife, nishikeni nisife. Sasa ni mahangaiko ya nafsi. Kama ambayo ukishikwa kweli ndio hutakufa, ukiachwa ndio utakufa. Ni mahangaiko tu ya nafsi, mapenzi ya mtu, matakwa ya mtu. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba inatosha hiyo kujua kabisa kwamba hakuna kitu hapa duniani kinaweza kukufanya. Paulo akasema hakuna kitakachoweza kunitenga mimi na upendo wa Kristo. Hakuna kitakachoweza kututenga. Iwe ni dhiki, ni tabu, ni sijui ni nini nini, hakuna. Alipiga mahesabu akaona upuuzi gani huu hapa duniani. Muda wenyewe ni mdogo. Asitosoma habari za Paulo, alikuwepo Yesu Kristo na akayasema haya. Na leo hayuko. Angekaa akarukaruka akarukaruka tu kama tunavyorukaruka sisi, ingekuwa ni kwa hasara yake. Ni kweli kuna maisha duniani na ni kweli hakuna maisha duniani. Kuna maisha na hakuna maisha. Ila nitambue tu hayo maisha yaliyoko duniani ni maisha gani hayo, natakiwa mimi kuyaishi vipi nikiwa natambua nini? Na akasema ni kitu gani kitanitenga na mimi na upendo wa Kristo? Nini kitatutenga? Kwa sababu baada ya kuangalia yote akaona kwamba hapana jamani, nibaki na Kristo nifike salama. Duniani nitaondoka tu. Mimi nikikumbuka, nikiwaza nikasema walikuwepo hao kina Paulo wameenda zao. Wamekuwepo wengine wamesikina bonke wameenda, wamekufa. Na kwetu itafika wakati tutabakia ni historia. Wazazi wetu wengine walikuwepo, hawapo. Hawakufa wakiwa wazee hivyo, lakini hawapo. Hii ni historia sasa kwao. Kwa nini na kwetu isije kuwa historia? Itakuwa pia. Lakini itakapokuwa imekuwa historia, mimi nitakuwa wapi? Sasa leo niishi vipi sasa? Niaishi yale mapenzi yake. Yesu alijua kusudi lililokuja kulifanya hapa duniani ni kitu gani. Ukiweza kuyaelewa hayo yote, hakuna mtu aliyeokoka angeweza kuishi na majivuno na majigambo na mambo mengi mengi, upuzi mwingi ambao tunaofanya, sio kuwa na bali kila mmoja angejikita kuyatambua na kuyajua mapenzi ya Mungu ni nini kwake yeye, ili aweze kuishi na kuyatimiza kwenye maisha yake katika wokovu na katika ABCDXYZ. Kwa sababu hapo ndio nakuja kuona kwamba tuna muda mfupi sana. Yaani tunataka hatutaki, historia itageuka na itazungumza habari zetu. Sasa hivi tunazungumza habari za wengine. Kuna siku historia itatugeuka sisi na tutazungumzwa kama tunavyozungumza kwa watu wengine. Mimi ikifika hapo nasema, kwa nini sitendee kazi kozi yangu vizuri, yani wakati wangu vizuri? Kwa nini sikae kwenye mapenzi ya Mungu?
Kulikuwepo na huko zamani walikuwepo wazuri, walifanya hivi wakafanya vile, walikuwepo. Jana nimeona kuna mtu mmoja amekaa kwenye, amewekewa mashini yani huku kote huku mashini amedungwa dungwa amedungwa dungwa amedungwa dungwa. Amekaa kwenye hiyo mashini miaka 54. Wamemweka kwenye freezer, wamemjengea kitu kama incubator, kama vile nini ya wale watoto wasijua kabla hawajafika muda wa kuzaliwa. So wanaweka kwenye kile kinini. Sasa wamemjengea incubator namna hiyo, kwa hiyo yeye ndio yuko kule ndani. Sijui amemwekea mashine, yani ije mfumue apumue. Miaka 54 amelipa pesa nyingi sana, alikuwa ni milionea, alikuwa tajiri. Mpaka jana wanamuonyesha hajafufuka bado. Kasema hawa sasa nafsi imeenda. Wanahangaika na mwili hapa. Sasa labda sasa hivi wamkate ile kichwa wamwekee zile waya awe AI. Aishi kwa mitambo. Lakini yeye uhalisia wake mwenyewe yuko wapi? Kama alikuwa mbaya yuko kuzimu. Kama alikuwa sijui vipi na Mungu alikufa vizuri basi yuko mbinguni. Kwa hiyo angalia kitu watu wanahangaika nacho, alafu angalia mtu mwenyewe yuko wapi. Ni ujinga. Mapenzi ya Mungu. Ukiyajua, ukajua kusudi la Mungu, utaukomboa wakati kama Yesu Kristo alivyoukomboa wakati wake. Hakuwa na muda wa kufanya mzaha na mtu wala na vitu. Hakuna kitu kilikuja katikati yake kikamuingilia kati. Hamna. Na hakuruhusu. Hamna. Sijasema msiolewe, sijasema msioe. Ni sehemu ya maisha. Habari za mapenzi ya Mungu ni habari za mtu kutimiza hata ukiwa umeolewa, hata kama una watoto 100, bado unaweza kutimiza mapenzi ya Mungu. Ili mradi umelijua kusudi la kuumbwa kwako hapa duniani ili uweze kuliishi kama jinsi ambavyo Yesu alivyofanya. Anasema hiyo Yohana sura ya 5 mstari wa sura ya 6 mstari wa 38, kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni ili niyafanye mapenzi yangu, bali mapenzi yake aliyenipeleka. Na mapenzi yake aliyenipeleka ni haya, ya kwamba katika wote alionipa nisimpoteze hata mmoja, bali nimfufue siku ya mwisho. Unaonaje sisi tungesimama hivyo na lile agizo lake la mwisho? Mwenye hiki akasimama, mwenye asiyeweza kwenda akatoa fedha, asiyeweza kufanya hivi akatoa nguo, asiyeweza, yani ikafanyika kazi ya kwamba yeye anasema kwa kweli mimi hapana, nimeambiwa ni lazima siku ya mwisho mtu huyu afufuliwe kama atakufa kabla wakati. Lakini leo hii unaona haiwezekani. Haiwezekani, imekuwa ni ngumu. Tukikaa mahali pamoja tutanung'unikiana, tutafanyana hivi, tutafanyana hivi. Yesu alikaa na wanafunzi wake wakafanya walichoweza kufanya na kuthibitisha ya kwamba wale wanafunzi wake walielewa kusudi la Yesu na wao wakaadapt, wakaishi kwenye mapenzi haya. Tunawaona kwenye Matendo ya Mitume. Walisimama wakafanya. Walisimama. Petro hofu ilianza kumuingia ingia hata kabla Yesu hajafa. Pale kwenye Yohana 21 akaanza kusema, huyu mtu hatumuoni tena hizi siku mbili tatu, sasa mimi nirudi zangu kuvua samaki. Na wenzake wakasema, wewe ndio ulikuwa ringleader wetu, wewe ndio unasema sema sana, sasa sisi tutabaki na nani? Na sisi tutakufuata, twendeni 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 twendeni. Akaondoka. Unakuja unakuta ndani ya kanisa watu wana mgomo baridi, watumishi wana mgomo baridi. Kila unayemgusa anakuwa kama vile hakuelewi, lakini anajua nini kinachoendelea. Ujinga ni ujinga kabisa tunaofanya, ni kutokuelewa. Sisemi nyinyi mwafanya hayo, yako ndani ya kanisa, yanafanyika ndani ya kanisa. Unakaa unasimama unasema na watu wanakuangalia kama nyanya mbichi, utafikiri wako na wewe, kumbe hawako na wewe. Ni ujinga unafanyika ndani ya kanisa. Hao walisimama na udhihirisho ulionekana field. Ulionekana field akiwa Yesu hayuko. Hao walisimama.
Na wale watu, wale viongozi walitambua kweli hawa walikuwa na Yesu. Sio wao walisema, walitambulika kwamba, si Biblia inasema kwamba walipowaona, walipoyasikiliza, wakatambua kwamba hawa walikuwa na Yesu. Ni watu waliwaona. Hivi watu sisi wanapotuona wanasema nini? Kanisa, watu wanasema nini huko nje wanapotuona sisi? So kama sisi akili zetu ni ndogo kiasi ambacho twaenda huko huko nje, twaenda kusema vibaya habari ya huku ndani, yani ya huku ndani ya kanisa. Watu wao waseme nini sasa? Lakini wale walisimama na wakati wanasema hayo, hao wako kwenye gereza, wako kwenye nini? Kwenye kesi, court, wako kotini. Wamesimamiwa, wamezungukwa. Lakini wamesimama, kwa nguvu gani? Nasema kwa yule mliyemsulubisha. Kwa nguvu zake ndio sisi tunasema. Na wamemwona yule ambaye amefufuliwa, ameponywa. Kwamba udhihirisho ulionekana kwamba hawa watu Yesu Kristo ameondoka, lakini walibaki kwenye mapenzi yake. Wewe leo achia mtu kanisa tu, achia mtu kazi, ukirudi unakuta historia nyingine nyingine kabisa. Mtume mtu nenda kafanye kazi. Kwa sasa unashindwa kuelewa ni nini hawa. Tujifunze kwa hawa waliwezaje. Yesu ameshakufa, amefufuka, ameenda. Wamebaki na tumaini tu kwamba Yesu anarudi. Maana aliwaambia kama nilivyoondoka ndio mtaniona narudi. Walibaki wanakodoa macho mpaka wanakufa bila kukata tamaa. Yaani wanakufa wakiwa katika utendaji ule ule. Walikuwa dhaifu wakati wakiwa bado wako na Yesu. Wakitaka kuondoka mwingine anasema hivi, mwingine anasema hivi. Lakini wakati wamebaki peke yao walisimama wakafanya hivyo. Wewe nani angekubali akatwe kichwa wakati haelewi anakatwa kichwa kwa sababu ya nani? Yule aliyekuwa naye ashaondoka akaenda. Mnaelewa hizi story? Lakini nyinyi, nani angekubali asulubiwe wakati huyo ambaye sasa anasulubiwa kwa ajili yake ashaondoka, ashaenda zake? Mimi sasa nasulubiwa kwa ajili ya nani? Nataka uweze kuelewa tunapozungumza habari ya mapenzi ya Mungu, hatuzungumzii stories hizi zetu za kibinadamu. Tunazungumza habari ya kitu chengine ambacho kinatakiwa kibebe msingi ndani yangu, ndani ya moyo wangu, kisichoweza kutetereshwa na kitu kiwacho chochote. Hawa walisimama. Yesu amekufa, amefufuka, ameenda. Lakini wao walisimama mpaka wanauawa katika staili ambazo ni mbaya mbaya, lakini walikubali. Hawakusema kwamba hebu ngoja kwanza, alafu mtu aanze kutafakari hivi, kwanza huyu Yesu mwenyewe kwanza yuko, kwanza sisi tunajua ameenda. Sasa alikuwa anatueleza tu story hapa, sisi tunaelewa kweli kama hiyo mbingu ipo kweli ama walikuwa na haki ya kureason kibinadamu, sio ndio tumepewa akili. Walikuwa na haki ya kukaa chini na kutafakari, kujiuliza. Unajitafuta, si ndio mnasema hivyo sasa hivi? Kujitafuta hivi, mimi nitachinjwa, natakiwa kuchinjwa, natakiwa kukatwa. Ninapokatwa naenda wapi? Hiyo mbingu kweli iko? Alikuwa anatueleza sisi, ametuambia, mbona hajatupeleka tukaenda kuona? Hayo yote ilikuwa ni haki yao kuweza kuuliza, lakini walisimama na wakasimama kwa ujasiri, Yesu akiwa hayupo. Alikuwa anawatokea kwenye maono na kwenye ndoto, anasema nao akiwatia moyo, na si katika ule udhihirisho wa alivyokuwa nao. Sasa sisi ndivyo ambavyo tunavyotakiwa kuishi. Lazima tufike mahali tuweze kujua kusudi la kuumbwa kwetu, kusudi letu ni nini, ili katika kujua kusudi letu, tuko hapa duniani kwa sababu ya nini, itatupa sisi kufanya bila manunguniko, bila, yani utafanya kwa furaha. Chochote kinachomhusu Mungu nitafanya nikishangilia. Wewe ngoja usikie watu wana harusi zao huko, ama unasikia watu wana mambo yao, mambo tu ya mwilini, ambapo kuna pilau imetamkwa huko, wanachanga. Wewe fikiria kwenye harusi wanaweka mchango mwisho ni laki. Huo ni mchango wa chini kwenda juu, na watu wanachanga. Tena hakuna mtu anawakumbusha mara mbili tatu. Lakini wewe angalia kanisani, makanisa yetu, Lakini hata ukienda kwenye makanisa mengine kama Katoliki na wapi, wale wanachanga, hawana shida wale. Shida ni nini? Sio shida, sio kwamba hatuna. Shida ni ushikilio, tumeshikiliwa. Na kwa sababu tumeshikiliwa, hata kile ambacho kilitakiwa kiwepo na sisi hakiwezi kuwepo, hakipo. Yaani tunaishi maisha ambayo sio. Alafu tunayahalalisha kwa sababu ya kutokutambua.